Hii ni sehemu ya 10 katika msimu huu wa pili wa Namba ya Kifo. Sehemu iliyopita, kama unakumbuka vizuri, pale ambapo tulikuwa tumeishia ilikuwa ni pale ambapo wakati tunajiuliza maswali kwamba imekuwaje Lecho ameamua kukichafua na kuwasaliti mabosi zake kwa kwenda kuwakomboa watoto Sega pamoja na Bonge na kisha kumuua kila mtu na kuvuruga kabisa kambi nzima, wakati mwanzo alikuwa katika upande wao. Tuje kwanza hapa porini ambapo Afande Amani alikuwa amepigwa na kuzimishwa na Lecho, na sasa Inspekta Ana pamoja na Afande Leila walikuwa nafika hapa na kumkuta hajiwezi kabisa mwenzao. Mtunzi anaitwa Amani Kigoe, mimi naitwa Felix Mwenda kutokea hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Wakati huko Lecho akifanya yake, huku nako upande wa pili Afande Leila pamoja na Inspekta Ana walionekana walikuwa nafika katika eneo la tukio, mahali ambapo alikuwa ameachwa Afande Amani alikuwa amezimia mara baada ya kuzimishwa na Lecho. Walipofika walianza kumpatia huduma ya kwanza, na huku Afande Leila alikuwa anasaidiana na Inspekta Ana kumnyanyua na kumwegemiza kwenye gari yake. Vipi, kimetokea kitu gani? Inspekta Ana alikuwa anauliza vile swali, na huku alikuwa anashangaa mara baada ya kuona baadhi ya maiti zilikuwa zimezagaa tu kando kando ya mto. Kusema kweli kabisa jamani, huyu msichana sio mtu wa kawaida kabisa. Afande Amani alikuwa anajisemea vile tu, na huku alikuwa anakaa vizuri na alionekana alikuwa amechoka kweli kweli. Kwa sasa yuko wapi? Amekwenda huko msituni akiwa na boti. Alikuwa anazungumza pale Afande Amani, na huku alikuwa anaonyesha kwa kidole. Sasa wakati Afande Amani anaonyesha kwa kidole chake, ndipo walipoweza kusikia vishindo na milipuko ilikuwa inatokea mlimani, na waliweza kuona chopa ilikuwa inageuza na kurudi kwenye mlima na kuendelea kushambulia zaidi. Na ndio muda huo Lecho alikuwa anarudisha chopa na kuanza kuishambulia kambi nzima. Afande Leila pamoja na Inspekta Ana, bila kumsahau Afande Amani, walikwenda kujificha, na bahati nzuri hata gari yao walikuwa wameiacha mbali kidogo na pale, na ilikuwa chini ya mti kiasi isingeweza kuonekana na mtu akiwa angani. Chopa ilikuja taratibu na kushuka chini. Alionekana Bonge alikuwa anashuka na kisha Lecho alikuwa anashuka, lakini Sega yeye bado alikuwa amepoteza fahamu. Walianza kutembea kwenda kwenye gari ambayo alikuwa amekuja nayo Lecho, na hiyo gari ilikuwa kwenye mipango tangu siku ya kwanza kabisa, na alielezwa kwamba muda ukifika basi kachukue gari uende katika eneo ambalo ndio tutakukuta. Lecho yeye akaja kuvamia kambi iliyomlea na kumfundisha kazi kwa miaka zaidi ya 20. Weka mtoto chini na unyoshe mikono yako juu. Inspekta Ana alikuwa anazungumza pale, na huku alikuwa anasimama nyuma ya Lecho. Madam, hii vita naomba nikwambie ukweli kabisa kwamba haikuhusu. Naomba uniache ili kusudi nimalize tatizo nililolitengeneza. Alikuwa anazungumza pale Lecho, na huku alikuwa amesimama. Wakati Lecho anazungumza maneno hayo, mara mbele yake alionekana Afande Leila pamoja na Afande Amani walikuwa wanasimama na kumzuia, na huku silaha zao zilikuwa ziko hewani usawa wa kichwa chake. Lecho hakuwa na jinsi zaidi ya kumtoa chini Sega na kisha kumgeukia Inspekta Ana. Na ninakwambia ukweli kabisa kwamba unafanya kosa kubwa sana kunipotezea muda, Inspekta. Unaweza kusababisha vifo vya watu wengi zaidi, ikiwemo mpaka familia yako pia. Alikuwa anazungumza pale Lecho, na huku alikuwa ametulia, na Bonge alikuwa amesimama asielewe kabisa aende upande gani. Wewe ni jasusi na ulitumwa kuja kupeleleza jeshi la polisi. Lakini ni zaidi ya hicho ambacho najua, Inspekta. Lecho alikuwa anajibu vile kwa kujiamini kweli kweli. Piga magoti chini Lecho. Inspekta Ana alikuwa anafoka vile, na huku alikuwa anamsogelea Lecho kwa tahadhari kubwa. Kwa sasa jengo lenu ambalo ndio makao makuu ya jeshi la polisi hakuna kabisa mawasiliano na hakuna kabisa kazi yoyote ambayo inafanyika. Namaanisha kwamba mpaka mfumo wa ulinzi umeharibika. Kwa hivyo hakuna kabisa usalama. Nakumbuka vizuri kabisa familia yako iko pale. Tafadhali sana Inspekta, nakuomba uniache niende kabla baya lolote halijatokea pale.
Lecho alikuwa anazungumza vile kwa ustaarabu kabisa. Inspekta Ana hakuwa tayari kumsikiliza kile ambacho alikuwa anazungumza Lecho. Alimsogelea na kisha kumtaka kumpiga pingu, lakini mwanamke akajizungusha kinyuma nyuma na kisha kumchapa teke la tumbo Inspekta Ana. Ile pingu ilikwenda kuanguka pembeni, na mara baada ya kuona kwamba kilikuwa kimewaka, ndipo sasa Afande Amani pamoja na Afande Leila walipoingilia kati. Sasa mkono ulianza kutembezwa, watu watatu wakimchangia mtu mmoja, lakini bado Lecho alionekana yuko vizuri sana kuliko wao, na alikuwa anawapanga kwa kichapo mmoja baada ya mwingine. Nani asogee na asipate kichapo cha maana? Siku hiyo Inspekta Ana ubabe wake wote akajikuta alikuwa anachapika bila kumgusa Lecho ngumi hata moja. Alirusha ngumi ya Afande Amani ambayo ilipanguliwa na kuinama chini, na huku alikuwa anamchungulia kwa kibao cha kufunua mbavuni, na wakati huo Leila alikuwa anakula kichwa cha haja usoni, na huku alikuwa anajirusha na kwenda kumtandika Inspekta Ana teke la kifua na kumtupa chini. Lecho alikuwa ni moto wa kuotea mbali kweli kweli, maana sio tu kuunguza, alikuwa na babua na kuyeyusha kama moto unavyoyeyusha plastiki. Walinyukwa watu watatu hapa na kujikuta Inspekta Ana pamoja na Afande Amani walikuwa wamepigwa pingu, na huku Afande Leila akiwa ameshikiwa bastora ambayo alikuwa ameporwa mwenyewe. Niliwaambia kutokea mwanzo kabisa kwamba niacheni mimi niendelee tu na harakati zangu. Kwa hivyo sitaki kuwadhuru na sitaki kuwafanya chochote kile kibaya. Alikuwa anazungumza pale Lecho, na huku alikuwa anatoa risasi kwenye silaha. Ni kwa nini uliamua kuja kuchukua siri za jeshi la polisi na kuharibu kabisa mifumo yetu pale katika jeshi la polisi? Inspekta Ana alikuwa anauliza vile swali kwa hasira. Huyo sio mimi, bali ni mkuu wenu ndiyo mwenye hii misheni. Unasemaje wewe? Habari ndiyo hiyo. Cha kuwasaidia tu kwa sasa ni kwamba nawaachia hawa watoto na ninawaachia hii location. Kama hali itakuwa ni mbaya kwenu, basi mtakwenda huko, na Mungu akipenda basi na mimi nitawakuta huko. Lecho alikuwa anazungumza pale na huku alikuwa anataka kuondoka, lakini alisita mara baada ya kukumbuka kwamba alikuwa amewafunga pingu. Alisimama na kisha kwenda hadi kwa Leila na kisha kusimama, na huku alikuwa anatabasamu na kumkabidhi funguo za pingu. Na kama mtakwenda huko basi naomba msimsahau baba yangu, na mumwambie wazi kabisa kwamba nampenda sana. Ninajua vizuri kabisa kitu gani ambacho kitatokea kwake mara baada ya kufanya hili tukio. Inspekta Ana akachukua familia yako, na lile eneo sio salama tena kwenu nyote mliopo kwenye kitengo cha siri. Nchi inakwenda kwa mikononi mwa watu wenye roho ya tamaa. Alikuwa anazungumza pale Lecho, na kisha mwanamke aliingia zake kwenye gari na kuondoka zake. Haraka sana Afande Leila alikwenda kuwafungulia pingu wenzake, nao wakachukua watoto na kuwaingiza kwenye gari. Lakini wakati wanafanya utaratibu wa kutaka kuondoka, mara wakaona simu ya Shakiru ilikuwa inaingia. Vipi kaka? Afande Amani alipokea simu hiyo haraka haraka na kisha kumuuliza swali Shakiru. Naona mtandao umesharejea tayari mjengoni. Alisikika Afande Shakiru alikuwa anazungumza vile. Ulikuwa wapi muda huo wote? Afande Amani alikuwa anauliza pale swali. Nilikuwa nimejificha juu ya dari tu huko. Sasa sikiliza. Naliona gari lako hapo, vipi umeshamfikia? Kumfikia nani tena afande? Si huyu kunguni wa Inspekta Fumbo ama? Afande Shakiru alikuwa anauliza pale swali. Ameshaondoka tayari. Na hapa ninavyokuambia tunataka kuja hapo. Huku msije kabisa jamani, hali ishakuwa mbaya sana. Kwa sababu naona vitu vyote vinakusanywa na hata ile ofisi yetu wanaondoa vitu vyote, wanasafisha jengo nzima. Unasemaje afande? Afande Amani alikuwa anauliza vile swali kwa amaki na kuwafanya wenzake wote wabaki walikuwa na mshangaa. Na tena watu wa kitengo chetu ndio wanatafutwa sana. Na hivyo ninavyokuambia ni kwamba wale wote waliokuwepo kwenye chumba cha mawasiliano ambao nilikuwa nafanya na ukazi wamekamatwa, na sijui kabisa hata wanapelekwa wapi. Mpaka mkuu Gugu pia amekamatwa. Alikuwa anazungumza pale Afande Shakiru kutoka upande wa pili wa simu. Afande Amani aliwatazama wenzake na huku alikuwa anashusha pumzi. Vipi tena, kuna kitu gani? Inspekta Ana alikuwa anauliza pale swali. Nasikia makao makuu sio sehemu salama tena sisi kwenda. Afande Amani alikuwa anajibu vile kiunyonge. Hebu leta kwanza simu hapa.
Inspekta Ana alikuwa anazungumza vile na huku alikuwa anapokonya simu kwa Afande Amani. Jamani, tuondokeni, hao tulioacha huku akija hapa hatutoweza kabisa kupona. Bonge alikuwa anazungumza vile huku alikuwa anaonekana wazi kabisa kwamba alikuwa amejawa na hofu. Afande Leila alikuwa anahangaika kusoma ile karatasi ambayo walikuwa wameachiwa na Lecho kwa sababu ndio sehemu salama ambayo wao walikuwa wanatakiwa kufika. Afande Shakiru, unasikia? Inspekta Ana alikuwa anaita vile kwenye simu. Nahitaji utoke na familia yangu kwa hali yoyote ile hapo makao makuu ya jeshi la polisi. Sawa inspekta, lakini sasa tutakutana wapi? Alikuwa anauliza vile swali Afande Shakiru. Inspekta Ana alisita kidogo kwa sababu hakujua kabisa ni wapi wanakwenda. Akamtazama Afande Leila na kisha kutulia. Ngoja kwanza nimpige picha hii ramani na kisha nimtumie. Alizungumza vile Afande Leila na huku alikuwa anaweka karatasi kwenye mapaja yake na kuipiga picha. Afande Leila, na kutumia kwenye simu yako location. Hakikisha kwamba mnatoka salama Afande Shakiru, sawa? Sawa, nitajitahidi mkuu. Afande Shakiru alikuwa anajibu vile kisha alikata simu. Atuondokeni jamani, tafadhali sana. Bonge yeye alikuwa anazidi kusisitiza vile. Ni kweli kabisa, gari iliyowashwa na Inspekta Ana alikamatia usukani. Safari ilianza kuelekea kule ambako Lecho alikuwa amewaelekeza kwa kufuata ramani ambayo alikuwa amewapatia. Kivumbi kimeshaanza kutimka mjini. Bwana, simulizi yetu imekuwa ni tamu kweli kweli. Watu wameshaingia mjini tayari kwa ajili ya kuteka sehemu zote muhimu yakiwemo makao makuu ya jeshi la polisi. Tunazidi kusonga mbele na sehemu hii ya 10 katika msimu huu wa pili. Mimi naitwa Felix Mwenda. Tukija sasa huku upande wa pili, makao makuu ya jeshi la polisi, kazi ilikuwa ni kubwa kweli kweli kwa Afande Shakiru kuanza kutembea dali kwa dali kutafuta chumba kile ambacho walikuwa wanaishi familia ya Inspekta Ana, na kwa sababu alikuwa anajua jengo nzima vizuri, kwa hivyo haikumpatia shida sana kujua chumba kilipo, na kwenye simu yake pia alikuwa na kamera zote kwenye hilo jengo. Kwa hivyo sasa alikuwa anatazama tu ni wapi walinzi walipo na wapi hawapo. Basi mwanaume alifanikiwa kwenda kudondokea kwenye kile chumba na kuwafanya Aleni pamoja na bibi yake Ana kushtuka mara baada ya kumuona. Anko Shakiru, mtoto Aleni alikuwa anazungumza pale na huku alikuwa anakwenda kumkumbatia Aleni. Jamani, naomba sana hapa mnisikilize kwa makini mimi kwa kila kitu ambacho nitakuwa nazungumza. Kwani kuna kitu gani tena afande, mbona kama hauko sawa na kimya kimezidi? Bibi Ana alikuwa anauliza vile swali. Kusema kweli kabisa bibi, huko nje hali sio nzuri kabisa. Jengo lote limetekwa na watu wabaya. He, yani ndio kusema kwamba mpaka nyie polisi mmetekwa pia? Sasa sisi vinyago si ndio tutachotwa kabisa? Bibi Ana alikuwa anazungumza vile na huku alikuwa ameshaamaki. Tuliza mokale bibi, sawe. Nimekuja hapa kuwatorosha ili kusudi twendeni alipo Inspekta Ana. Kwamba nitatakiwa kupita pale juu ama? Hapana, sisi tutatokea hapa mlangoni kwa sasa. Hatutatokea tena mlangoni kivipi wakati wanasema kwamba jengo zima limetekwa na watu wabaya? Niamini mimi bibi, sawa sawa. Alikuwa anazungumza vile Afande Shakiru na huku alikuwa anakwenda kufungua mlango. Afande Shakiru alichungulia kila kona na kugundua kwamba hakuna mtu. Alichukua simu yake na kisha kutazama kwenye kamera wapi walinzi walipo. Alipoona kwamba kulikuwa na upande ambao hawana walinzi, aliwatoa haraka sana watu wake na kuanza kwenda upande ambao hakukuwa na watu. Walitembea kwa haraka haraka na hata bibi ilimbidi ajitahidi sana kwenye kukaza mwendo na wakawa wameshafika kwenye lifti. Walisimama na Afande Shakiru alibonyeza batani fulani na kweli kabisa lifti ilifika. Waliingia ndani ya lifti na kuruhusu lifti wapeleke ground ili kusudi wapate kuona wapi watapata pa kutokea, kwa sababu kusema kweli kabisa hali ilikuwa inazidi kuwa mbaya. Ile lifti inakaribia kufika ground tu kwenye kamera ilionyesha hapo ground kulikuwa na walinzi walikuwa wamejaa na walikuwa wanasubiria watu wanaoshuka kwenye lifti na kuwakamata. Haraka sana Afande Shakiru alifumua lifti kwa juu na kumbeba Allen na kisha akamtupia juu ya lifti na kumshika mkono bibi. Hapana kabisa mjukuu wangu, wacha tu atukamate. Bibi alianza kubishani na huko lifti ilikuwa inazidi kufika ground floor. Afande Shakiru alichokifanya alimshika bibi shingo na kisha kumminya Pale pale bibi alipoteza fahamu na kisha alimnyanyua bibi na kwenda kumsukumia kwenye tundu kwa juu kabisa, na kisha na yeye alikwenda juu. Ile anamalizikia tu kufunika ule mfuniko wa juu wa lifti. Lifti na yenyewe ilikuwa inajifungua mlango. Walionekana walinzi kama watatu waliokuwa na silaha walikuwa na shughuli ndani ya lifti na kukuta kulikuwa hakuna mtu. Mlango ulijifunga na haraka haraka Afande Shakiru alishuka ndani na kumchukua Allen na akamshusha chini. Kasheshe ikabaki kwa bibi ambaye alikuwa ni mzito kweli kweli. Huku nako alikuwa ameshairuhusu lifti kwenda chini zaidi, yani kwenye handaki ambako ndiko kulikuwa na maegesho makubwa ya magari. Wale walinzi walipoona tu lifti ilikuwa inakwenda chini, wakajua kabisa kwamba huko chini kulikuwa na watu. Wakaanza kukimbia kwenda kwenye ngazi ili kusudi wapate kushuka chini kwenda kuona. Huko ndani Afande Shakiru alikuwa anahangaika kumchomoa Bibiana, na ile anafanikiwa kumchomoa na ile lifti ikawa inafunguka. Haraka sana Afande Shakiru akamweka Bibiana begani na kutoka naye, na huko katika mkono wake mwingine alikuwa amemshikilia mtoto Allen. Hali ilikuwa ni ya hofu kwelikweli kwa mtoto Allen, kwa sababu alikuwa anajua muda wowote wanaweza wakadakwa. Na kabla hawajafika mbali jamaa hawapa. Na moja kwa moja walikwenda kwenye lifti na walikuta inataka kujifunga. Waliwahi na kisha kuizuia na kuingia kwenye lifti. Waliingia kwenye lifti na wengine wakaanza kuzunguka kwenye magari kutazama kama kulikuwa na mtu. Afande Shakiru akiwa amembeba Bibiana na Allen alikuwa amesimama pembeni, alikuwa anatetemeka tu. Walikuwa wamejificha kwenye nguzo moja ambayo iko karibu na gari moja jeusi dogo, na gari hiyo ilikuwa inaonekana kuna mtu alikuwa anataka kutoroka. Wakamkamata pale pale. Afande Shakiru alipiga hesabu pale pale kwamba hiyo gari ilikuwa milango wazi, yote minne ilikuwa wazi, lakini sasa alishindwa kwenda kwa sababu ya wale walinzi ambao walikuwa na randaranda huko na huko. Alitulia tu na kutazama kwa makini wale walinzi ambao walikuwa nakagua kwenye lifti, na huku walikuwa napiga kelele kuashiria kwamba kwenye lifti kulikuwa na mtu ambaye huyu alikuwa amefungua mfuniko wa juu na kutoroka. Mara baada ya zile kelele, hata hawa walinzi wengine ambao walikuwa wanazunguka huko kwenye magari walishtuka na kisha kuanza kwenda kule kuwasaidia wenzao. Hapo ndipo sasa Afande Shakiru na watu wake walipowahi kuingia kwenye gari na kisha kuliwasha, na kilikuwa ni kitendo cha sekunde chache tu gari kuwaka. Na tena ukizingatia haya magari ya siku hizi ni automatiki, yani dakika 0 tu gari ikaondoka, na hawa walinzi kwenye lifti wakashtuka na kuanza kukimbia kuja kuona ni nani ambaye alikuwa amefanikiwa kutoroka. Lakini waliishia kuliona gari hali ilikuwa linatoka kwa kasi kubwa kweli kweli na kuacha vumbi kwenye eneo lile. Walinzi waliokuwa wako juu nje walianza kusikia muungurumo wa gari na kujikuta walikuwa wanatulia tu, na huku walikuwa wametumbua macho kuona gari inakuja kutokea wapi. Ile tu ameganda, mara gari hii hapa inachomoka kwenye maegesho ya chini na kuwachota kama wenda wazimu. Hakuna hata mmoja ambaye alikumbuka kufyatua risasi kwa muda ule. Kila mtu alikuwa anataka kuokoa kwanza roho yake, lakini walikuwa wameshachelewa, walichotwa na kurushwa mbali kabisa. Gari iliungurumishwa na kisha kufika getini, kwani walisubiria sijui geti lifunguke ama lijifungue lenyewe. Gari ikapita nalo tu geti na kuacha humo ndani walinzi wote waliovamia hayo makao makuu ya polisi wabaki walikuwa na shangaa tu. Afande Shakiru alikuwa amefanikiwa kuondoka na familia ya Inspekta Anna, na mwendo ulikuwa ni kwenda kule ambako alikuwa ameelekezwa. Mwanaume akanyanyua simu yake na kisha kumpiga Inspekta Anna. Huko nyuma Allen alikuwa ametulia tu, alikuwa anasikiliza mchezo mzima na uso wake ulikuwa unaonyesha wazi kabisa kwamba alikuwa amejawa na hofu kubwa. Wakati hayo yote yanatokea, Bibi Anna yeye alikuwa amelala tu ajitambui, kwa sababu alikuwa amepotezwa fahamu na Afande Shakiru, ili kusudi kupunguza maswali ya bibi na kuchelewa kwenye matukio. Nimefanikiwa jamani, na niko njiani. Afande Shakiru alikuwa anazungumza vile na huku alikuwa anaendelea tu kuendesha gari, na huku kila mara alikuwa anatazama nyuma kuona kama wanafuatiliwa ama vipi. Kazi nzuri sana Shakiru, na sisi tuko njiani, nafikiri tutakutana huko. Sauti ya Afande Amani ilikuwa inasikika kwenye simu ya Afande Shakiru. Sawa, nawatakia kila laheri. Afande Shakiru alikuwa anazungumza vile na kukata simu na kisha kaiweka pembeni, na safari ilikuwa ndiyo kwanza ni kama imeanza. Bwana, mchezo ndio kwanza unaanza, na kila mtu alikuwa sasa anahangaika kuokoa nafsi yake, kwa sababu aliona kabisa kuna hatihati ya kuuawa na watu wabaya waliokuwa na uchu wa madaraka. Ni kitu gani ambacho kinataka kutokea kwenye jiji la Waki?
Na ni nani ataibuka mshindi kwenye kisanga hiki ambacho kilianza kama utani na kila siku zinavyozidi kwenda mbele ndivyo kinavyozidi kuwa kikubwa? Hakuna mtu yoyote ambaye anajua ni kitu gani ambacho kinafuata zaidi ya mtunzi tu Bwana Amani Kigoe. Lakini pia kupitia hapa Simulizi Mix tunakuletea kisa kizima kujua nani atakuwa ni mshindi. Tukielekea upande wa pili, jua nalo halikutaka ushahidi wa kushuhudia kile ambacho kilikuwa kimepangwa kufanyika kwa usiku wa siku hiyo. Lilianza kuzama mapema kabisa jua siku ya leo, na watu ndio walikuwa wanajiandaa kwa ajili ya kwenda kulifanya tukio lao walilokuwa wamelipika kwa muda wa miaka 20 na ushe. Ilionekana bodaboda ya mwanamama Jida ilikuwa inasogea sogea kwenye kambi ya mtu mzima Karos, na hata mazingira kwa siku hii ya leo yalikuwa yamebadilika sana, na ukimya ulikuwa unazidi kupita kiasi. Mwanamke hakutaka shida kabisa na mtu. Alichofanya yeye ilikuwa ni kuipaki pikipiki yenyewe mbali kabisa na eneo lile. Uso wa Jida ulikuwa unaonekana kabisa kwamba huku ambako alikuwa anataka kwenda kulikuwa hakuna amani kabisa. Ilikuwa ni vita tu. Alipaki pikipiki yake na kisha kutulia. Alichomoa bastora ambayo alikuwa nayo na kisha kuhakikisha kwamba risasi zilikuwa za kutosha. Alipojiridhisha, mwanamke sasa aliweka mafichoni na kuanza kutembea, na huku macho yake alikuwa anatazama kila upande ili kusudi asije kuharibu na kuingia kwenye mikono ya Bwana Carlos kiurahisi. Kichwani mwake Mama Sega alikuwa anaamini kabisa kwamba hapo ambapo alikuwa anaelekea hakuna hata mmoja ambaye anamweza kimapambano, na kama wale wakubwa wa hapo wote aliweza kuwagaragaza kwa kichapo mpaka watu hao walikubali, basi hakuna kibaraka wao yoyote ambaye atamweza. Hicho ndicho kitu pekee ambacho kiliweza kumfanya Jida ajiamini na kwenda kifua mbele kama alikuwa amepigwa konde la mgongoni. Alipokaribia kufika kwenye ngome ya Carlos, ulisikika mlio wa risasi kuashiria kwamba humo ndani kulikuwa na mtu alikuwa ameshatandikwa risasi na kupoteza kabisa maisha. Jida alisimama na kisha kusikilizia kitu gani ambacho kitakachoendelea mara baada ya hicho kishindo cha risasi. Na ni kweli kabisa, mara baada ya muda walionekana jamaa wawili ambao hawa walikuwa wanatoka na maiti na kwenda kuitupa mahali ambapo huwa wanatupaga miili mara baada ya kuuawa. Jida alipowaona alijua kabisa kwamba hiyo ndio nafasi yake pekee ya yeye kuingia ndani kiurahisi bila kutumia nguvu kubwa yoyote ile. Alinyata na kisha kuwasogelea jamaa ambao hawa walikuwa hawana habari kabisa kama usiku huo kutokuwa na ugeni wa mwenyeji ambaye alikuwa amekuja na zawadi ya kifo kwao. Ilikuwa ni kimya kimya tu. Mwanamke aliruka hewani na kisha kujizungusha, na huku alikuwa anatoa na mateki ya kifuani kwa kila mtu. Aliwahi hata kabla hawajachomwa silaha zao, na kila mtu alijikuta alikuwa na nyongwa shingo na kutangulia kwenye shimo la maiti. Jida alitoa nao na kisha kuchomoa silaha zao na kisha kuziweka kibindoni. Na hapo sasa ukisikia ule msemo wa Hamad kibindoni, basi maana yake inakuwa ni kama hii. Mwanamke alikuwa anajua kabisa huko ndani sio kwepesi hata kidogo. Kwa hivyo alikuwa anatakiwa kuwa na silaha za kutosha na alikuwa anakwenda kukinukisha kweli kweli. Jida alitulia tu na kushikilia vizuri silaha mbili kwenye mikono yake, na huku alikuwa anazisogelea ngazi za kumpeleka kwenye lango kuu la kuingilia kwenye hiyo ngome. Alitembea kwa makini mkubwa sana, utasema kwamba chui ama simba ambaye alikuwa kwenye mawindo ya swala. Na ile anafika mlangoni tu, jamaa mmoja alikuwa anafungua mlango kuja kuwatazama wenzake mara baada ya kuona kama walikuwa wametumia muda mrefu sana. Na ile anatoka tu uso kwa uso na Jida, na hata kabla hajauliza yeye alikuwa ni nani, akala kitako cha bunduki cha kwenye koo na kubaki alikuwa amejishika shingoni. Hiyo sasa ilikuwa ni nafasi kwake Mama Sega kumshindilia kichwa cha uso na kumnyonga shingo yake kabisa kwa mbwembwe zote na kumwacha akiwa anaanguka chini. Sasa hicho kishindo kilifanya mlinzi ambaye alikuwa ndani ashtuke na kutaka kujua huko nje kulikuwa na kitu gani. Jamaa si akasema kwanza ngoja achungulie nje, lakini alikutana na paipu ilikuwa na shughuli ya usoni mwake. Hakuwa na jinsi kabisa mlinzi huyo zaidi ya kuwa mpole tu na kurudi tena ndani, na huku mikono yake ilikuwa hewani. Watu walishangaa kweli kweli kumwona mwenzao alikuwa anarejea ndani na mikono yake alikuwa amenyosha juu na paipu ilikuwa kichwani mwake. Walitulia tu wakiwa wanatazama kwa makini, na kila mmoja mkono wake ulikuwa kwenye silaha yake, kama kitanuka basi muda wowote wote wawe tayari kunukisha. Walishangaa kweli kweli mara baada ya kumwona Jida alikuwa anaingia, na ndiye mtu ambaye alikuwa ameshika ile silaha ambayo ilikuwa kichwani kwa mwenzao. Mimi sina shida kabisa na nyie. Kwa sasa ni chaguo lenu.
Kuniacha nimchukue ninayemtaka na kisha niondoke zangu, ama mnizuie kumchukua na kisha niondoke na roho zenu pia? Jida alikuwa anazungumza vile na huku alikuwa anawatazama wale jamaa na silaha yake ilikuwa bado iko kichwani mwa yule mlinzi. Jamaa walionekana walikuwa wanatazamana na kupeana kama ishara ya kutaka kumdhibiti Jida. Walijichanganya akili zao kwa kuamini kabisa kwamba wao wako wengi na Jida yuko peke yake. Kwa sasa wangeweza kumuini vizuri kabisa na kummaliza. Lakini sasa hawakuwa wanajua kwamba huyo mwanamke ni nusu mtu nusu jini. Na tunamuita jini sio kwa sababu kweli ni jini, bali ni kwa sababu ya mafunzo makali ambayo aliyapata ya kikomando na ndiyo yanamfanya aonekane kama jini. Walipotaka tu kumshambulia ili kusudi wamuue yeye pamoja na mwenzao, walikuwa wamekosea sana, kwa sababu ulisikika mlio mmoja tu wa risasi, lakini milio ya risasi nyingine hazikusikika. Japo na wao walikuwa na malengo ya kufyatua risasi na kumtandika Jida. Ukimya ulikuwa ni mkubwa sana kwa sekunde 30 nzima, na watu wote walikuwa wanaonekana wako chini, walikuwa wamekufa, na kila mtu alikuwa amechapwa risasi ya kichwa, na Jida alikuwa amesimama katikati ya maiti. Sasa ule mlio mmoja wa risasi uliwastua waliokuwa ndani, mpaka Karusi pamoja na ndugu yake Bwana BS mwenyewe ambaye ndiye katuletea matatizo haya yote. Watu walianza kuja kwenye eneo lile kulikokuwa na grocery yao. Walimkuta mwanamke alikuwa amekaa kwenye sofa na huku alikuwa amejiashia, na chini alikuwa amevunja vunja chupa za pombe kali. Kila kona ya eneo lile kulikuwa kumemwagwa pombe kali, na mwanamke alikuwa ametulia tu, alikuwa anavuta sigara taratibu, na mkono mwingine alikuwa ameshikilia silaha zake. Walinzi walipofika pale wakajikuta walikuwa wanafunga breki ghafla. Mara baada ya kumuona aliyekaa pale alikuwa ni Jida, na tena alikuwa hana wasiwasi kabisa, na maiti zilikuwa ziko chini zimetapakaa. Nahitaji kuondoka na mtu wangu. Kama mtaniruhusu basi namuomba aje hapa niondoke naye, lakini kama mtanizuia basi sitosita kuondoka na roho zenu pia. Alikuwa anazungumza pale Jida kwa kujiamini kweli kweli. Nyie mnamsikiliza wa nini huyu malaya? Malizeni sasa hivi hapa. Alikuwa anafoka vile Bwana BS na huku alikuwa ameyatoa macho yake. Jamaa walikuwa wamekosea sana, kwa sababu hata kabla hawajaloki silaha zao vizuri, kila mtu akajikuta alikuwa ameshatobaliwa roho zao na yuko chini, na kisha Jida alikuwa amesimama mbele ya BS na silaha yake ilikuwa kichwani mwake. Na kuhitaji wewe tu basi. Hao wengine wanaingilia tu kesi ambayo haiwahusu. Alikuwa anazungumza pale Jida na huku alikuwa anamtazama BS usoni. Mimi niko hapa mbele yako, kwa hivyo unaweza kueleza tu shida zako. Alikuwa anazungumza vile Bwana BS kwa kujiamini kweli kweli, lakini katika moyo wake kusema ukweli alikuwa amejawa na wasiwasi mkubwa, kwa sababu mara ya mwisho alikuwa anakumbuka namna vile ambavyo Jida alimgaragaza ulingoni. Shida yangu sio hapa. Nahitaji twende ulipoficha mali ulizochukua kwa marehemu mume wangu. Mimi utakuwa umekosea hisia, hilo jibu analo Kimbo. Siwezi kumuua mtu aliyekuwa na ukweli juu ya wapi mali za mume wangu zilipo. Kwa hivyo mpaka nimekufuata wewe, maana yake ni kwamba nina uhakika wa 100%. Ina maana kwamba misheni yote hii lengo lako mwishoni ilikuwa ni kupata mali za mume wako. Sitaki maswali BS. Nahitaji uongoze twende pale ambapo umeficha mali za marehemu mume wangu. Alikuwa anazungumza pale kwa kujiamini kweli kweli Jida. Bwana BS alicheka sana na huku alikuwa anamtazama Jida usoni, na muda huo Jida alikuwa ametulia tu, alikuwa anasubiria jamaa amalize kucheka na kisha mchezo uendelee. Umeshawahi kusikia zile hadithi za kwamba mtu anatafuta kitu alafu kumbe amekishika kwenye mikono yake mwenyewe? BS alikuwa anauliza pale swali. Unamaanisha kitu gani? Nataka kabla hata BS hajamaliza kuzungumza kile ambacho alikuwa anazungumza, risasi zikaanza kuwafuata kwa kasi kweli kweli pale pale. We mpuzi Karusi, mimi niko huku kakako, utaniua bure tu. BS alikuwa anazungumza pale kupiga kelele na huku alikuwa amebananishwa kwenye kona na Jida. Jida hakutaka hata kidogo kumwachia bwana BS kwa sababu yeye ndio ambaye alikuwa anajua ni wapi mali ambazo alikuwa amechukua kwa mumewe alikuwa amezificha, kwa sababu alimuua na kisha kumpora mali. Hakuna ambaye alikuwa anatambua hizo habari zaidi ya BS mwenyewe, Na ndio maana hata akina Karosi walikuwa wanamtaka kwa hali na mali ili kusudi wakazichukua hizo mali. Siri tumeshajua wapi mali zilipo na ushaniambia, kwa hivyo hauna tena faida kwangu. Karosi alikuwa anazungumza pale na huku alikuwa amejificha kwenye kona. BS akajikuta alikuwa anashangaa kweli kweli mara baada ya kusikia maneno hayo kutoka kwenye kinywa cha ndugu yake wa damu kabisa, na tena sio wa kupapasa, hapana, ni ndugu kabisa wa tumbo moja na baba mmoja. We mshenzi, mimi ni kaka yako unajua eh? BS alikuwa anazungumza vile. Kaka, kipindi uko jela na kipindi nilikuwa sijui wapi mali zilipo, lakini kwa sasa kwa sababu nimeshajua basi undugu hauko tena. Bwana Karosi alikuwa anajibu vile. Bwana BS, sasa chaguo ni lako, kuwa katika upande wangu ili kusudi utoke salama hapa, ama uwe katika upande wa ndugu yako akuue. Alikuwa anazungumza vile Jida. Sasa unafikiri kwamba wewe na akili zako hata ukinitoa hapa kwenda kukuonyesha wapi mali za mumeo zilipo ndio utaniacha niendelee kuishi? Na kuahidi kwamba nitakuacha uendelee kuishi. Lakini nyinyi makomando wa misheni maalum huwa hamjui kabisa kutoa ahadi. BS alikuwa anazungumza pale na huku alikuwa amekabwa kisawasawa na Jida. Wakati wanaendelea tu kujibizana mtu na kaka yake, na kumbe uko nje kikosi cha IGP na waziri wa mambo ya ndani, watu ambao ndio wako mbele kwa ajili ya kumpindua mheshimiwa rais, kilikuwa kimefika pia. Na huku ndani taratibu walinzi wote walikuwa wanamzunguka Jida na kukosa kabisa pa kutokea. Jida, mimi natambua vizuri kabisa uwepo wako hapa, lakini nataka utambue jambo moja tu, kwamba nimepewa mission ili kusudi nikuue, na nikikumaliza basi mambo yangu yote yatakwenda sawa. Na huko nje wakuu wameshafika na hauna popote ambapo unaweza kutokea. Kila sehemu tumekuzunguka. Bwana Karosi alikuwa anazungumza pale kwa sauti na huku alikuwa anawapatia ishara watu wake wazidi kumzunguka Jida. Mimi sijamshikilia kaka yako eti ni kama ngao ya kutokea hapa. Naomba utambue hilo kwanza. Nimemshikilia kaka yako kwa sababu nina kazi naye na anatakiwa kutumikia adhabu yake. Adhabu tena? BS kwanza ilimbidi adakie na kumkatisha Jida kile ambacho alikuwa anazungumza. Tulia mshenzi wewe. Jida alimtuliza kwa roba karibu na BS mpaka alipiga kelele za maumivu. Kwa hivyo tambua wazi muda wote naweza kuondoka hapa kwa jinsi vile nitakuwa nataka. Lakini sitaki kuondoka bila kukuua. Ni swala la muda tu, na uwezo ninao pia wa kuondoka hapa bila kukuua, lakini na bado nikakuua baadaye. Alikuwa anazungumza pale Jida na huku alikuwa anashughuli ya nje kwa kutumia dirisha. Aliweza kumuona IGP alikuwa anashuka kwenye gari yake, na kila kona walikuwa wamesimama askari wa jeshi la polisi waliokuwa na silaha zao, walikuwa wanasubiria tu amri kutoka kwa IGP wa mchongo. Jida alishusha pumzi na kurudisha pazia na kisha alitulia na kupiga mahesabu yake kichwani ni jinsi gani ataondoka kwenye eneo hilo akiwa sambamba na BS. Nahitaji uniambie ulikuwa unamaanisha kitu gani kuniambia kwamba natafuta kitu angali kiko katika mkono wangu? Jida alikuwa anamuuliza pale swali BS. Nahitaji kwanza wanitoe hapa nikiwa salama, na kisha nitakwambia mbele ya safari. BS alikuwa anazungumza vile na huku alikuwa anamaanisha kweli kile ambacho alikuwa anazungumza. Tunakubaliana hivyo, si ndio? Ndio, tunakubaliana. BS alikuwa anajibu vile. Na ile BS anamaliza tu kujibu, Jida akamwacha na kisha kumpatia silaha na kisha akamwambia atangulie mbele. BS hakuwa mbishi kabisa, kwa sababu alijua wazi kabisa kwamba bila msaada wa huyo mtu basi hapo kutoka salama atakuwa anapasikia kwenye redio tu. Moto ukaanza kuwaka humo ndani na zilikuwa zinasikika risasi, na waliokuwa wanashambuliwa walikuwa ni Jida pamoja na BS. Polisi waliokuwa nje walipotaka kushambulia IGP haraka aliwapiga kelele. Nimesema kwamba mtanisikiliza mimi, hamsikii? Alikuwa anazungumza vile kwa ukali kweli kweli IGP. Polisi wote wakashusha silaha zao chini na kutulia kusikilizia moto ambao huu ulikuwa unawashwa humo ndani. Jida kile ambacho alifanya kwanza kabisa alichukua kiberiti chake cha gesi na kisha kukiwasha, na kisha alikitupia kwenye sakafu mahali ambapo pombe kali alikuwa amezimwaga kwa makusudi kabisa mwanzo. Moto mkubwa ulilipuka na kuwafanya wale watu wake na Karosi watulie tu kushambulia.
Lakini sasa hapo ndipo alikuwa amefanya makosa makubwa sana, kwa sababu mwanamke alikuwa ameshikilia visu vyake mkononi na alitokea kama mzimu na kuwachinja kinyama kikatili bila huruma. BS alikuwa ametulia tu, ajui ni kitu gani ambacho kinaendelea, kwa sababu alikuwa ajui alikuwa anaelekea wapi. Karosi alikuwa anasikia tu miguno ya maumivu kwa watu wake bila kujua ni kitu gani ambacho alikuwa anakutana nacho, lakini walikuwa wanakutana na kisago cha mbwa mwitu. Walishindwa kabisa kushambulia kwa sababu hawakuwa wanajua ni wapi alipo Jida na BS, na Karosi alikuwa anaona tu walinzi wake walikuwa wanaanguka karibu yake. Mwanamume akachanganyikiwa na kuanza kurejea nyuma, na huku alikuwa anamimina risasi ovyo na makelele juu. Jida, nakwambia wazi kabisa kwamba nitakuua mbwa wewe. Kama kweli kabisa wewe ni komando aliyefuzu mafunzo ya kambi ya wakuu, basi jitokeze na sio unanivizia vizia kama hivyo. Karosi alikuwa anazungumza pale na huku alikuwa anafyatua risasi ovyo. Walinzi wote waliuawa na mwanamke huyu, na walikuwa wanauawa na visu ambavyo alikuwa ameshikilia, na alikuwa yuko vizuri kweli kweli katika matumizi ya visu. Karosi alihisi ukimya umekuwa ni mkubwa sana, ni moto tu ndio ulikuwa na unguruma kwa kasi na kwa hasira sana. Jitokeze sasa we malaya, nikutie na nikukojolee mbwa kabisa wewe. Karosi alikuwa anazungumza pale kwa hasira. Sawa, mimi niko hapa. Ilisikika sauti ya Jida nyuma yake. Karosi aligeuka kwa kasi na huku alikuwa anafyatua risasi kwa fujo bila hata kuangalia kwa makini, na akiwa anaendelea tu kumimina risasi kwa kasi, mara akaanza kuona damu zilikuwa zinavuja kwenye mlango wa chumba kimoja. Alianza kutabasamu kwa kuamini kabisa kwamba alikuwa ameshafanikiwa kummaliza Jida, na huku alikuwa anasogea pale kwenye mlango. Kwisha kabisa habari yako malaya wewe. Alikuwa anazidi kuzungumza pale tu bwana Karosi, na huku alikuwa anacheka na alikuwa anazidi kusogea pale kwenye mlango. Karosi kweli kabisa alifungua mlango, lakini cha ajabu kile ambacho alikiona alikuwa ni mlinzi wake ndiye ambaye alikuwa anaanguka chini, na huku mwili mzima alikuwa ametobolewa vibaya sana na risasi ambazo alikuwa anazimimina. Karosi alianza kuhisi harufu za damu katika pua yake, na alikuwa ametoa macho yake, na huku maiti ilikuwa inaanguka chini na damu zikaanza kusambaa kwenye sakafu. Wakati akiwa bado na wengi na kichwani, swali ambalo alikuwa anajiuliza ni kwamba Jida alikuwa wapi, na wakati alikuwa amesikia sauti yake kwenye huo mlango. Taratibu sasa bwana Karosi alihisi mtu alikuwa anamshika begani. Alistuka na kisha kugeuka nyuma na silaha yake, lakini alikutana na Jida akiwa amesimama na tabasamu na visu vyake mikononi, tena vilikuwa vinavuja damu. Bwana Karosi akajikuta alikuwa anatetemeka hata kabla hajaguswa, na aliposhusha macho yake chini kwenye vile visu na kuona jinsi matone ya damu yalivyokuwa yanaanguka chini, ndio akawa anazidi kuchanganyikiwa zaidi. Alifyatua risasi, lakini bunduki yake aina ya shotgun ilimsaliti na kutoa mlio tu wa kuashiria kwamba hakuna kitu ambacho kimesalia kwenye ghala la risasi. Hapa ndipo sasa alipozidi kuchanganyikiwa zaidi na kutulia, na huku mapigo yake ya moyo yalikuwa yanakwenda mbio, huku moto pia ulikuwa unazidi kuwaka na ulikuwa unazidi kuunguza ule mjengo wote. Na huko nje watu walikuwa wametulia tu wakiwasubiria watoke ili kusudi kazi yao iende kama ambavyo walikuwa wamepanga. Haikujulikana kabisa kwa nini IGP pamoja na kundi lake walikuwa wamekuja nyumbani kwa Karosi, lakini walionekana kwamba walikuwa na hamu ya kuona anayetoka kwenye huo mjengo ni nani. Kutoka mwanzo kabisa nilikwambia kwamba nitakuua na kulipiza ule uchafu wote waliowahi kunifanyia nikiwa msichana mdogo. Alikuwa anazungumza pale Jida, na huku alikuwa amechukia na mikono yake ilikuwa inatetemeka kwa hasira. Na kilichokuwa kinamfanya awe kwenye hali kama hiyo ilikuwa ni kumbukumbu zake za matukio yote aliyowahi kufanywa na Karosi wakati ambao alikuwa ni msichana mdogo kabisa, na wakati akina IGP walikuwa wanamteka na kwenda kumpatia mafunzo ya ukomando. Nitakupatia kila kitu ambacho unahitaji, na pia nitakwambia ni wapi BS alipoficha mali za mume wako. Karosi alianza kujitetea kama hivyo. Umeshachelewa tayari bwana Karosi. Nimeshafanya naye biashara na tukitoka hapa tu tunakwenda huko. Jida huwezi kabisa kujua, lakini mimi nimeshajua kwamba tumechonganishwa mimi na wewe ili kusudi tuuane, alafu wao waendelee tu na misheni yao ya kuchukua nchi. Lengo lao ni kuwapunguza watu ambao wanajua hii siri ili kusudi wabaki wao peke yao tu. Alikuwa anazidi kubwabwaja vile tu bwana Karosi kuokoa roho yake, Jida alitulia tu kumtazama Karosi na hakuwa kabisa anamuelewa kwa kile ambacho alikuwa anaeleza. Alitulia kidogo, lakini huku alikuwa anawaza jinsi gani ya kummaliza Karosi. Karosi alitoa simu yake na kisha kumuonyesha Jida, na ilikuwa ni simu kama ile ambayo alikuwa amepewa yeye, na alipomuonyesha misheni ambayo alikuwa amepewa, ndipo sasa Jida akaanza kuamini kile ambacho Karosi alikuwa anazungumza kwamba wote walikuwa wamepewa misheni ya kujimaliza. Jida na yeye alitoa simu yake na kisha akamwonyesha Karosi kwamba hata yeye pia alikuwa amepewa misheni kama ile ambayo alikuwa amepewa yeye, na njama zao kumbe zilikuwa wauane wenyewe kwa wenyewe. Jida alipochungulia tena dirishani aliona kwa jinsi vile ambavyo walikuwa wamesimama kwa hamu wakiwa wanasubiria kuona nani atakayetoka ili kusudi wammalize. Na kuna hata mmoja atakayepona kati yetu Jida. Kwa sasa cha msingi hapa tujue jinsi gani tunaweza kutoka hapa salama basi. Karosi alikuwa anazungumza pale huku alikuwa anaonekana wazi kabisa kwamba alikuwa anakata tamaa. Nisamehe sana Karosi, alizungumza pale Jida na kisha kumfanya Karosi ashangae na kuyatumbua macho yake. Sijakuelewa unamaanisha kitu gani Jida? Karosi alikuwa anauliza pale swali kwa mshangao. Ili kusudi mmoja wetu apone, basi ni lazima mmoja afe mbele yao. Jida alipozungumza hivyo akaanza kumchanachana Karosi kwa visu pale pale. Bwana Karosi alianza kulalamika kwa maumivu makali ambayo alikuwa anapata, lakini hakuna ambaye aliweza kumsikia kwa sababu moto ulikuwa unaunguruma sana kwa hasira ukiendelea kuunguza jengo, kwa hivyo sauti za Karosi hazikusikika kabisa. Bwana Karosi alichanwa mno katika mwili wake na kuanza kusukumiwa kwenye mlango wa kutokea, na Jida alikuwa anafanya hivyo makusudi kabisa ili kusudi Karosi akiona maumivu ya kisu na makali basi akimbilia nje. Na kweli kabisa Bwana Karosi alishindwa kuvumilia na kufungua mlango akitoka nje, na huku alikuwa anaomba msaada, lakini hakuna hata mmoja ambaye alikuwa anamjali, na walikuwa wanajua kabisa kwamba alikuwa anaomba msaada mara baada ya kuzidiwa na moto ndani, na kumbe mwenzao alikuwa anapambana na Jida. IGP hakufikiria mara mbili mbili zaidi ya kuwaruhusu watu wake wammiminie risasi za kutosha Bwana Karosi, na yeye akawa amekwenda na maji, na wakati huo nyumba ndiyo ilikuwa inazidi kuteketea na moto. Jida huko ndani akamfuata BS na kisha kumtaka muongoze njia kutokea hapo, na ni kweli kabisa BS alikuwa anajua njia ya chini kwa chini, na walikwenda kufunua mfuniko ambao ulikuwa unatokea kwenye mtaro mkuu wa maji machafu. Waliingia na kisha kufunika mfuniko wenyewe, na kisha watu hao wakaanza kuishia kwa kutambaa chini kwa chini. BS alikuwa mbele na nyuma yake alikuwepo Jida. Lakini pia huko juu ya jengo IGP aliamini kabisa kwamba Bwana Karosi alikuwa amemuua Jida, na ndio maana alikuwa ametoka nje kuokoa maisha yake dhidi ya moto mkali. Na kumbe ukweli ni kwamba Jida alikuwa ametumia akili ya kuzaliwa na ile akili ya kufundishwa na wao wenyewe. Moto uliunguza nyumba nzima na watu wakiwa wamekaa pale pale wakiwa wanaotazama mpaka walipoanza kuzima, na moshi ukiwa unafuka tu na kuashiria kwamba ilikuwa ni hatari. Sasa ingieni na kisha mkague, na kama mkikuta hata sisimizi ana hema, naomba mummalize kabisa. Hatutaki mtu yoyote abaki anajua huu mpango zaidi ya sisi wenyewe. Na kama ukimwona mwenzako anaonekana kabisa hatuweza kuvumilia hii siri, basi na yeye mtandike risasi amalizwe kabisa. Alikuwa anazungumza vile Bwana IGP, na huku alikuwa anawasha sigara yake. Wakati huko kikosi kinaingia kwenye eneo la tukio kufanya ukaguzi kujua nani yuko hai ili kusudi amalizwe. Huku upande wa pili sasa Bwana BS pamoja na bidada Jida walionekana walikuwa wanaibukia barabarani kwenye mfuniko wa maji machafu, na walikuwa wanawaona kwa mbali akina IGP wakiendelea tu kuhangaika kuona kama kuna masalia yoyote pale kwenye ngome ya Bwana Karosi. Walichomoka na kisha kuanza kupita chocho kwa chocho kutafuta eneo ambalo hili wanaweza kupata usafiri wa haraka haraka ili kusudi wapate kwenda kule ambako wanatakiwa kwenda. Wakati wako kwenye harakati za kutafuta usafiri, ndipo sasa watu uso kwa uso walikutana na Inspekta Fumbo, na yeye alikuwa anawahi kwenda nyumbani kwa Karosi kwenda kumaliza misheni. Alipomuona tu mbaya wake alifunga breki na kisha kuizungusha gari moja kwa moja, na alikwenda kusimama mbele ya Jida pamoja na BS. Jida alibaki alikuwa anashangaa tu hili gari la Inspekta Fumbo likaenda kusababisha ajali na gari nyingine ndogo ambayo hii ilikuwa inafuata nyuma nyuma kwenda kugonga nguzo za umeme na kutoa kishindo kikali.
Kishindo kilisafiri mpaka ambapo alikuwepo IGP na watu wake na kuwafanya wastuke na kujiuliza kulikuwa na kitu gani huko barabarani. Lakini IGP alipuuzia na kuwataka watu wake waendelee tu na kazi yao. Hiyo ilikuwa ni ajali tu wala haiwahusu. Inspekta Fumbo alishuka kwenye gari na huku alikuwa na hasira sana, na hasira hii ilikuwa mbele kama pesa mikononi mwa mwanaume asiyejua kutongoza pindi pale anapomtaka mwanamke. Inspekta Fumbo alikwenda kusimama mbele ya Jida, lakini silaha yake alikuwa ameelekezea kichwani kwa BS. Hatimaye sasa tumekutana tena. Inspekta Fumbo alikuwa anazungumza pale kwa hasira, lakini kwa bahati mbaya tumekutana katika tukio ambalo sio muhimu. Alikuwa anajibu vile BS kwa kujiamini kweli kweli. Hey, hatuna muda wa kupoteza hapa. Tunatakiwa kutoka haraka kwenye huu mji kabla hawajaufunga na kuanza kukagua kwa kila ambaye anaingia na kutoka. Jida alikuwa anazungumza vile kwa sababu alikuwa anajua kinachofuata ni kitu gani. Kufunga mji? Inspekta Fumbo alikuwa anauliza pale swali kwa mshangao. Nilishawahi kukwambia wazi kabisa kwamba wewe ni mbwa tu na unatumika kuzuia wahalifu, lakini kuna wakubwa zako wanataka kuja kula matunda bila uwepo wako wewe. BS alikuwa anazungumza pale kiasi cha kumfanya Inspekta Fumbo achukie na kutaka kufyatua risasi. Lakini haraka sana Jida aliwahi na kisha kuinyanyua kidogo ile silaha ya Fumbo na risasi ikaenda hewani, na watu ndipo sasa walipostuka na kuanza kupiga mayowe kwamba kulikuwa na hatari. Umeshaharibu tayari hali ya hewa hapa. Jida alikuwa anazungumza vile na huku alikuwa anataka kuondoka na BS, lakini Inspekta Fumbo alimzuia. Wakati wanazidi kusukumana ndipo sasa gari ya Lecho na yenyewe ikawa inafika kwenye eneo hilo, na huku alikuwa na haraka haraka. Lecho alimuita baba yake na huku alikuwa anashuka kwenye gari. Kitendo cha Inspekta Fumbo kugeuka na kumtazama mtoto wake vile ambavyo alikuwa amemuita, akajikuta alikuwa anaminywa shingo yake na mwanamama Jida, na kisha alipoteza fahamu pale pale na kuanguka chini. Jida alisimama na kisha kumtazama BS kwa kumkazia macho mpaka BS mwenyewe akajishtukia. Nini tena? BS alikuwa anauliza vile swali. Baby, tuondoke, unauliza nini sasa? Jida alizungumza pale na huku alikuwa anapeana tano na Lecho. BS hakuwa na namna zaidi ya kumnyanyua Inspekta Fumbo na kisha kumweka begani, na kisha walikwenda kuingia kwenye gari la Lecho. BS alimweka Fumbo siti za nyuma na yakakaa, na safari ikaanza kwenda mahali ambapo wao walikuwa wanajua ndio sehemu salama kwao. Naomba kwanza hiyo simu. Lecho alikuwa anazungumza pale na huku alikuwa anaendesha gari. Jida alichomoa ile simu mfukoni na kisha kumkabidhi Lecho. Lecho aliitazama na kisha aliitupa nje kwenye lami, na huku gari lilikuwa kwenye mwendo kasi kweli kweli. Akina Jida pamoja na Lecho walipotelea nje kabisa ya jiji la Waki ambalo lilianza kuwa jiji chafu na lenye harufu ya damu kila mtaa. Lakini pia huku nako IGP alishtushwa kweli kweli na ule mlio wa risasi kule barabarani. Ndipo sasa alipokumbuka kutazama kifaa chake, kwa sababu simu ya kwanza ya Karosi ilikuwa mikononi mwake. Alichomoa kifaa chake, aligundua simu ya Jida iko hewani, na hiyo simu ilikuwa inasoma kulingana na mapigo ya moyo ya mtu ambaye alikuwa ameifungua. Kwa sasa jinsi Jida alipokuwa anazidi kuwa nayo karibu, ndipo sasa huku ilikuwa inaonyesha yuko mahali, na mbaya zaidi ilikuwa inaonekana iko katika eneo ambalo ndiko mlio wa risasi walikuwa umetokea. Wote tunaelekea huko iliposikika risasi. IGP alikuwa anazungumza vile kwa kufoka, na huku alikuwa anaingia kwenye gari na kifaa chake kilikuwa mkononi, na huku kilikuwa kinaendelea kusoma tu. Waliondoka kwa mwendo wa hatari kweli kweli, na walipokuwa wanautafuta huo mtaa ndipo sasa ile simu ilipoanza kupotea na kuonyesha kwamba haipo tena karibu na Jida, na ndipo pale ilipotupwa chini na Resho. Na ni kweli kabisa walifika kwenye eneo hilo na walikuta simu ilikuwa imepasuliwa barabarani na huku mtu alikuwa haonekani. IGP alichukia kweli kweli, kwa sababu alikuwa anaamini kabisa kwamba Jida pale ameweza kuchomoka akiwa hai, na kilichokuwa kinamuumiza zaidi kwenye kichwa chake ni kwamba alikuwa ametokea wapi na wakati wao walikuwa wamezingira kila kona. Wakati anazidi kujiuliza maswali kama hayo, IGP alikuja askari mmoja ambaye huyu alikuwa ni mtu wa mwisho kabisa kufika kwenye hilo eneo na kisha kuzungumza naye. Mkuu, inavyoonekana hapa ni wazi kabisa kwamba walitumia mtaro wa maji machafu kutoroka kwenye ile nyumba ambayo ilikuwa inaungua. Askari huyu alikuwa anazungumza pale na huku alikuwa pembeni ya IGP. Ni kwa nini haukugundua mapema?
IGP alikuwa anamuuliza vile swali na huku alikuwa anamtandika risasi ya kichwa. Haraka haraka alichomoa simu yake na kuiweka sikioni, na huku alikuwa na hema kwa hasira sana. Sasa naomba mfunge barabara zote ambazo zinatoka nje ya jiji na kwenye stendi zote za mabasi, airport, na muweke ulinzi mkali sana. Hakikisheni kwamba Jida pamoja na Lecho hawatoki kabisa kwenye mji huu, na ikiwezekana kabisa hata kwenye hii nchi hawawezi kabisa kutoka. IGP alikuwa anazungumza pale kwa hasira na huku alikuwa na hema. Alikuwa anafoka na kuwataka watu kwa sababu alikuwa anajua kabisa kama wataachiwa watoke salama kwenye huo mji ama kwenye hiyo nchi, basi balaa lazima litawarudia. Hao watu wawili walikuwa ni sawa na vikosi hata 10 vya jeshi, kwa sababu walikuwa wameiva mafunzo yote ya ukomando na walikuwa wako vizuri kweli kweli. IGP alichukia sana na kuwataka watu wake wote waondoke kwenye eneo lile na wasambae kuanza kufanya msako wa kila mtaa na kwa kila gari ambazo zilikuwa zinakatisha mitaani usiku ule. Tukielekea tena upande wa pili, huku ilionekana ile gari ambayo alikuwa anaendesha Afande Shakiru ilikuwa na wasiri kwenye msitu mnene kwa kufuata ramani ambayo alikuwa ametumiwa kwenye simu yake. Huko ndani ya gari alikuwa anasikika bibi Ana alikuwa anapiga kelele za kuomba msaada kudai alikuwa ametekwa. Bibi, hujatekwa bwana, na wasaidia kwenda kwa Inspekta Ana. Afande Shakiru alikuwa anazungumza vile kumtuliza bibi huyu ili kusudi asije akasababisha wakadakwa na askari ambao hawa walikuwa wametanda huko barabarani. Na kwa bahati nzuri wao walikuwa wameshatoka zamani kwenye jiji la Waki na walikuwa nje kabisa ya mji kwenye msitu mnene, na huko ndiko ambako alikuwa anatakiwa kuelekea. Gari ilifika kwenye eneo na kisha ikasimama, na Afande Shakiru akawataka washuke chini. Lakini bibi Ana alikuwa ni mbishi kweli kweli, na huku alikuwa anaendelea kuita polisi. Afande Shakiru akaona sasa huu ni ujinga. Akamminya tena na bibi wa watu akapoteza fahamu, na kisha akamweka begani na kumshika mkono Aleni. Wakaanza kwenda polini ambako ndiko walikokuwa wapo akina Inspekta Ana. Ni kweli kabisa, mara baada ya kufika sehemu aliona tochi za simu zilikuwa zinawamulika na kusikika Leila alikuwa anaita kwa sauti ya chini kwamba hapo ndipo penyewe. Afande Shakiru alisogea na kweli kabisa alionekana Inspekta Ana akiwa na Afande Leila, Afande Amani, Sega pamoja na Bonge pia. Inspekta Ana alipomuona mtoto wake Aleni alifurahia kweli kweli kiasi cha hadi kutoa machozi ya furaha na kisha kwenda kumkumbatia bibi yake pia. Waliondoka na kisha kuanza kufuata mahali ambapo ramani ilikuwa inaonyesha waende. Walikuwa wanatembea kwa uangalifu mkubwa kweli kweli, kwa sababu walikuwa ni msitu mnene sana na ulikuwa upo katika maporomoko makubwa sana ya maji. Ramani iliwapeleka hadi kwenye pango moja kubwa sana, na ramani kwa jinsi vile ambavyo ilikuwa inawaonyesha ni kwamba hapo waliposimama ndipo kwenye mlango na walikuwa wanatakiwa kuingia ndani. Lakini sasa walipokuwa wanatazama walikuwa wanaona majani tu yalikuwa yameota juu ya miamba na hakukuwa na dalili ya njia ya kupita. Walichoka kabisa, na Afande Shakiru alikuwa amesimama na bibi Ana begani. Jamani, hapa sasa hatuna jinsi, inabidi tutafute njia. Inspekta Ana alikuwa anazungumza pale huku alikuwa anatafuta kama anaweza kuona njia. Wakati wanaendelea kuhangaika huko nako akaanza kusikia mungurumo wa gari. Haraka sana watu walikimbia kwenda kujificha kwa sababu hawakujua kabisa na yake na nani walikuwa wanakuja kwenye maeneo hayo. Walitulia kwa muda, ndipo sasa walipoonekana Jida Lecho pamoja na BAC, na huku alikuwa amembeba Inspekta Fumbo. Walikuwa na kwenda na kusimama kwenye ile eneo ambalo mwanzo akina Inspekta Ana walikuwa wamesimama. Lecho alichofanya ilikuwa ni kuvuta majani pembeni ambayo haya yalikuwa yananing'inia kama kamba na yakavutika, na kisha likaonekana jiwe kubwa lilikuwa linasogea pembeni na kuacha njia. Inamaanisha kwamba akina Inspekta Ana hawajafika bado hapa? Lecho alikuwa anauliza vile swali na huku alikuwa anageuka geuka nyuma. Ndo akina nani hao? Jida alikuwa anauliza vile swali na huku alikuwa anamtazama Lecho. Hao ndio wako na watoto wako. Lecho alikuwa anajibu vile. Lakini mara baada ya muda kidogo alionekana watu walikuwa wanatokea vichakani, na Jida akajikuta alikuwa anashtuka na kunyanyua silaha yake kwa haraka haraka kiasi cha kumfanya Inspekta Ana pamoja na Afande Amani sambamba na Leila nao pia wanyanyue silaha zao. Hey, hey. Sisi kwa sasa sote ni kitu kimoja. Shusheni silaha chini, sawa?
Lecho alikuwa anaingilia kati. Sega alimuita mama yake mara baada ya kumuona na kisha kumkumbatia kwa furaha. Kila mtu alishusha silaha yake chini na kuingia ndani. Walipoingia ndani, jiwe likarudishwa na kulikuwa ni kama kulivyokuwa mwanzo. Ndani kulikuwa na giza nene kweli kweli, na kwa sababu ilikuwa na usiku, kwa hivyo ilikuwa ni changamoto kweli kweli kupiga hatua. Afande Shakiru, naomba simu yako. Lecho alikuwa anazungumza pale huku alikuwa anatazama kwenye jiwe moja kubwa ambalo hili lilikuwa linaonekana kwa tabu kidogo kwa sababu ya giza. Afande Shakiru ni kweli kabisa alifanya kama ambavyo alikuwa ameelekezwa na Lecho, na kweli kabisa akampatia simu Lecho, na Lecho aliwasha tochi na kuanza kuhangaika kuwasha umeme. Ile anapata main switch tu, watu wote wakajikuta wako katikati ya kundi la wanajeshi, na wote walikuwa wanaloki silaha zao na kuwateka. Kila mtu alikuwa yuko kimya kabisa akiatoa macho yake. Lakini Lecho alionekana kabisa alikuwa hana wasiwasi na alikuwa anaonekana wazi kama alikuwa anajuana na hawa watu. Mara baada ya kumwona Lecho, wale wanajeshi wote walishusha silaha zao chini na kuwakaribisha wote katika hilo pango. Hilo pango ndani kulikuwa ni kama nyumba tu, na lilikuwa ni kubwa sana, na kulikuwa kuna mitambo mingi kama vile kulikuwa na magari, kulikuwa na lifti, kulikuwa na barabara za lami sambamba na shughuli nyingine ambazo hizi zilikuwa zinaendelea kama kawaida huko ndani. Walichukuliwa wote na kisha kwenda kupakizwa katika magari ambayo haya yalikuwa yameandaliwa kwa ajili yao pindi watakapofika hapo. Jida pamoja na Resho walionekana kwamba walikuwa ni wenyeji na walikuwa wamezoeana kabisa na baadhi ya wanajeshi ambao hawa waliwakuta katika pango hilo ama handaki. Safari ilianza na walitembea kwa mbali kidogo kuelekea bondeni, na kulikuwa kumejengwa barabara ambazo zilikuwa zinakatiza pembezoni mwa bonde na mungurumo wa maji ulikuwa unasikika kwa mbali. Walipotembea kama dakika 45, gari zote zilisimama, wote walishuka na kisha waliingia kwenye lifti. Walikwenda juu ya maporomoko na kisha walishuka na kukutana na uwanja wa ndege wa dharura. Kilichokuwa kinashangaza ni kwamba walipofika huko walikutana na mheshimiwa rais wa nchi pamoja na familia yake sambamba na baadhi ya viongozi ambao walikuwa wanamuunga mkono pia. Wote walikuwepo katika eneo hilo wakiwa wanasubiria tu safari ya kukimbilia nchi jirani ambayo hii ilikubali kuwapokea kama wakimbizi wa kivita. Kesi yangu mimi na wewe bado haijaisha, Jida alisikika alikuwa anazungumza bila kumnong'oneza bwana BS. Eneo lenyewe ndio hili ile ambapo nilikuja kuficha mali za mumeo. Unasemaje wewe? Jida alikuwa anauliza vile swali kwa hasira na huku alikuwa anamkunja BS. Wanajeshi walipoona hivyo sasa waliwahi na kisha kwenda kuwaachanisha, na huku walikuwa anamtuliza Jida ambaye huyu walikuwa wanamjua vizuri kabisa huyo mwanamke kwamba alikuwa ni hatari sana na aliwasumbua hata wao kipindi ambapo alikuwa anafanya uhalifu. Alionekana mkuu wa majeshi alikuwa anawafuata Jida pamoja na Lecho na kisha aliwachukua na kwenda nao mpaka mbele ya mheshimiwa rais. Mkuu, hawa ndio wale watu ambao tunasema kwamba ni nusu mtu nusu mashine. Mkuu wa majeshi alikuwa anazungumza vile. Kwanza kabisa mheshimiwa rais alipowaona alionekana kabisa alikuwa anashangazwa na mionekano yao, kwa sababu alionekana wazi kwamba ni watu wa kawaida tu, alafu walikuwa ni wanawake tu, na sifa ambazo alikuwa anaambiwa kuhusu hao watu hata zilikuwa haziendani na watu wenyewe. Unamaanisha kwamba hawa? Rais alikuwa anauliza pale akionyesha wazi kabisa kwamba alikuwa anashindwa hata kuzungumza. Namaanisha kwamba hawa ndio watu waliotumika kwa ajili ya kutengeneza hili shambulio la kupindua serikali yako. Kwa sasa kwa nini wako hapa mbele yangu? Alikuwa anauliza vile mheshimiwa rais. Wako hapa kwa sababu tunaweza kuwatumia mheshimiwa rais. Kwa sababu mimi ndiye ambaye niliyemsaidia Jida kuweza kuondolewa akili zake na kumrudishia kumbukumbu zake ili kusudi aje kutumika na serikali hapo baadaye. Mkuu wa majeshi alikuwa anazungumza pale kwa kujiamini kweli kweli mbele ya mheshimiwa rais. Rais hakuwa na neno zaidi ya kusalimiana nao na kisha kukubaliana nao. Kwa hivyo sasa tutakuwa nao hata huko ambako tunaelekea au? Rais alikuwa anauliza pale swali. Bila shaka mheshimiwa rais. Mkuu wa majeshi alikuwa anajibu vile. Ndege ilikuwa iko tayari kwa ajili ya kuondoka na watu wakaanza kuingia ndani.
Lakini walikuwa wanakaguliwa kwa ukaguzi wa hali ya juu kabisa. Na kibaya zaidi, kwenye siti za watu watatu, BS akajikuta alikuwa anakaa na Jida na Mwanaisega katikati. BS alikuwa anataka kunyanyuka ili kusudi akakae sehemu nyingine, lakini mhudumu wa ile ndege ya kijeshi akamtaka akae chini. Bwana, kilichoendelea hapa tukutane nacho katika sehemu ijayo. Hiyo itakuwa ni sehemu ya 11 na itakuwa ndiyo sehemu ya mwisho kabisa katika simulizi yetu ya Namba ya Kifo. Bwana, kuna hawa watu wanatoroka kuelekea nje ya nchi. Bila shaka mpango wao ni kurejea tena hapa nchini. Je, itakuwaje? Mimi naitwa Felix Mwenda kutokea hapa Simulizi Mix.